Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa na mimi niko good. Nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, kwa vile unavyo like, unavyo comment na unavyo share. Hiyo ni support kubwa sana ambayo unatupatia sisi wewe kama mdau wetu. Hivyo hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kabisa kwako. Na nikukaribisha mimi kwa mara nyingine tena na Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi nakukaribisha na nawakaribisha watu wote kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwa mitandao ya kijamii, lakini hata yale ambayo hauyafahamu au umesikia tu juu juu, basi si kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote ambazo una mashaka nazo kwamba umesikia tu afu hauelewi imeanzia wapi imeishia wapi. Basi kazi yetu ni kukupa ukweli na uhakika wa mambo yote ambayo yanasadikika kuwa na ukweli na uwazi ndani yake, kuhusiana na master wetu, wakuu wetu wa nchi na watu maarufu, ma celebrities wetu, lakini vile vile hata zile current issues zinazoendelea katika nchi yetu, breaking news na vitu kama hivyo. So muda huu bana nimekusogezea story moja hivi, ikiwa ni siku chache zimepita tangu tumzike Reginald Mengi, na najua watu wengi mtapata mashaka kwamba inakuwaje tangu msiba uanze mpaka sasa hivi bado huyu mtu anazungumzwa. Lazima tumzungumzie kwa sababu ni mtu ambaye nilishasemaga mimi kwamba katika dunia unayoishi jaribu kuishi vizuri na watu, jaribu kukaa vizuri katika jamii yako, ili siku utakapoondoka basi watu wawe na kile kitu cha kusema kwamba mtu fulani jamani, da, yani kaondoka lakini ameacha pengo kubwa sana. Watu wawe na kile kitu cha kukumbukia kwalo kupitia hilo. So unaishi tu wewe kiasara hasara, upatane na ndugu zako, upatane na majirani, upatane na nini, ile siku mara pap Mungu kakuchukua, ndiko hapo sasa watu wataanza kusema afadhali ameondoka, kwa sababu hawana chochote kile cha kuzungumzia kwako, kwa sababu kwamba ulikuwa na tabia nzuri au ulikuwa unawafurahisha watu wa jamii iliyokuzunguka au ni vipi. So huyu mzee ameondoka, lakini huku nyuma ameacha watu, yaani ameacha simanzi kubwa sana kwa watu, hasa wale walemavu waliokuwa wanasaidia sana, masikini na vitu vingine kama hivyo. So ni mambo ambayo kidogo yanafanya tuendelee kumzungumzia na tuendelee kumwenzi, japokuwa ni tayari tumeshampumzisha kwa nyumba yake ya milele mnamo tarehe 9. Alifariki usiku wa kuamkia tarehe 2 na akaletwa hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumwaga kwa mara ya mwisho, lakini akasafirishwa kule Moshi Machame, ambapo ndiko katika mji wake kabisa huko Moshi, nyumbani kwao kabisa, na akazikwa siku ile ya Alhamis ya tarehe 9 huko kwa Machame. Sasa bana, kuna breaking news au kuna habari kidogo ya kusikitisha ambayo tumeipata kutokana na hii familia, yani kuna pigo ambalo wamelipata. Japokuwa kwenye msiba wake kuna mengi yalikuwa yanatokea, mara huku Paul Makonda ametoa maneno ya kashfa, mara huko Mbowe kamjibu, mara Askofu kasawazisha, mara huko si mambo gani yametokea, amekwenda na kurudi. So ni vitu vingi sana vilikuwa vina happen huku tukiwa tukiendelea kwenye msiba, tulikuwa tunaendelea na msiba wa Mengi. Sasa leo hii tena tayari tushampumzisha, kuna lingine ambalo limetokea la kusikitisha kidogo na linaihusu hasa familia yake, yani watu walioacha na majonzi bado wamepigwa pigo lingine, huko anakaribia kusahau, lakini huko tena amepata pigo lingine. Iko hivi, kuna breaking news ambayo tumepata hivi punde kwamba watu wasiofahamika wameiba vito, vifaa vya thamani na fedha taslim katika nyumba ya mjane Jacqueline Mengi na nyumba ya familia ambapo Dr. Reginald Mengi alizikwa. Vitu vilivyoibiwa inasemekana kuwa ni mikufu ya dhahabu, laptop yani kompyuta mpakato na fedha taslim, mali ya familia na waombolezaji. So vitu hivyo ndivyo vilivyoibiwa. Vitu hivyo ambavyo ni mikufu ya dhahabu, kompyuta mpakato pamoja na fedha taslim ambazo kiwango chake hakijaelezewa, ila ni mali ya familia na waombolezaji, na zilikuwa katika jumba la kifahari la mjane wake Jacqueline Mengi. Unakumbuka kipindi kile kwamba msiba ulivyokuwa umepelekwa kule Moshi, watu wakapiga picha sana, wakausifia kwamba ule mjengo ni mjengo wa kifahari ambao Mengi ameuacha, na wakati wakaanza kusema kwamba jamani, unapokaa ukipata fedha ukikaa huko mjini, basi kumbuka na huku kwa wazazi wako, kwa wazee wako umeacha kitu gani cha kukumbuka hata ukiondoka leo hii. Ikiwa Mengi ameweka historia ya kuporomosha bonge la mjengo huo hapo chini ya mlima wa Kilimanjaro unavyosadikika. Hiyo nyumba imejengwa pembezoni kidogo mwa mlima Kilimanjaro. So watu wakawa wanaisifia sana ile nyumba, lakini yani popote pale waliopo watu wengi, basi ni lazima vingine viweze kutokea. So hiyo issue imetokea bana, na ina Iko hivi, uwezo wameiba mali kwa za marehemu, yani Dr. Reginald Mengi msibani Moshi, katika hali ya kusikitisha, yani zikiwa zimepita siku chache tangu marehemu mzee Reginald Mengi azikwe huko mkoani Moshi, familia ya marehemu imetoa taarifa ya kuwa siku ya mazishi ya marehemu mzee Mengi ulitokea wizi wa vitu, vifaa vya thamani na fedha katika nyumba ya mjane Jacqueline Mengi na nyumba ya familia. Yani ina maana hapo vimeibiwa nyumba mbili, nyumba ya Jacqueline Mengi pamoja na nyumba ya familia. Aidha, familia imeweka wazi vitu hivyo vilivyoibiwa ndo kama nilivyoorodhesha hapo awali kwamba dhahabu, mikufu ya dhahabu, laptop na fedha taslimu ikiwa ni mali za familia pamoja na za waombolezaji. Kumbuka kuna michango mingi ya rambirambi ambayo ilitolewa kwenda kwa familia, kwenda kwa waombolezaji. So miongoni mwa vitu ambavyo vimeibiwa ni zikiwemo hizo fedha taslim na hizo mali za waombolezaji pamoja na familia kwa ujumla waliohudhuria katika mazishi yao. Na hii issue ilitokea siku ya mazishi ya marehemu. Sasa sijui ilitokea ni usiku au ni vipi, ila watu walivamia ila mimi naona ni watu wapo hapo tu ambao walikuwa wanasoma tu mazingira, wanaona mjumba kama huu. So watu wanajifanya naenda kwenye msiba, kumbe kuna mambo yao mengine ambayo wanaiangalia mule ndani. Sababu msiba mtu anaweza kukuzuia, yani ina maana unaweza tu kuzunguka sehemu yoyote ambayo unaipendea kutokana na mandhari ilikuwa inavutia. So mtu anazunguka, kumbe anapiga jicho lake la tatu kuangalia ni kitu gani ambacho ninaweza nikaondoka nacho. So hivyo ndo yani familia imepata pigo kistaili hiyo yani, na watu walioiba hawajulikani mpaka sasa hivi. Jamani, dunia hii haina huruma kabisa. Sasa sielewi ni wakina nani waliofanya hili jambo la kusikitisha, na ni jambo hili lilitokea tangu siku ile tarehe 9 ambayo ilikuwa ni siku ya mazishi, ila familia imeliweka wazi jambo hili hivi karibuni kutokana na kwamba, lakini bana, Mungu mimi naamini huwa hamtupi mja wake. Kwa mali alizokuwa nazo huyu Mengi alizoziacha na misaada ambayo mingi sana ameitoa, mimi sidhani kama kuna kitu chochote au pigo baya lolote ambalo linaweza likampata kwa namna moja au nyingine. Kwa kuwa vitu vingi amewekeza kwa watu, basi naamini hizo pesa zitarudi tu kwa blessing, kwa baraka zile ambazo alikuwa anazipata katika kutoa hivyo vitu, basi naamini Mungu atavirudisha tu kwa namna yake nyingine, na sidhani kama ni big issue kwa utajiri aliouacha kwake. Vilivyoibiwa ni vidogo mno, havina hata haja ya kuelezea kihivyo, kutokana na vile alikuwa ni mtu ambaye mtoaji, alikuwa ni mtu tajiri. So watu wataongea mengi, lakini Mungu ataweza tu kuvirudisha kwa namna yake mwenyewe anavyoijua yeye. Watu watasikitika, sawa, wataongea mengi, lakini tuache tu kama ilivyo. Anyway, kuna comment nyingi sana ambazo zimetumwa kuhusiana na habari hii. Ngoja nitaanza kukusomea comment kwa baadhi ya comment. Kuna huyu hapa anasema, jamani, watu hawana huruma kabisa. Huyu anasema nilitaka kushangaa watu wa Dar es Salaam warudi mikono mitupu, kwamba huyu kwa upande wake anaona watu wa Dar ndo wameenda kule kushangaa mjengo, lakini hawakuweza kurudi mikono mitupu, wamechukua vilivyochukuliwa. So huyu maana akasema hao wezi watakuwa wa kimataifa, maana hawakuruhusu walala hoi kuingia. Lakini huyu naye comment inasema, lakini si waliozuia wananchi wa kawaida kufika mjengoni. Je, wezi ni watu maarufu waliofika hapo? Oh, hii hapa naye anasema kwamba tumeshaanza sasa, tutasikia mengi. Tutasikia mengi, yani kumeshaanza sasa na tutasikia mengi. Huyu hapa anasema jamani, Tanzania, Tanzania nchi yangu nakupenda. Huyu anasema wahuni sio watu wa kuainisha wa kuonesha unapoishi muda wowote ule wanakuvamia. Lakini mwingine anasema wanaanza kugawana mali sasa, yaani hii dunia kawaida. Mbona kwenye jumuiya. Kuna huyu hapa anasema nilikuwa najua hilo kwa watu, kila aliyeenda alikuwa anachunguza jinsi ya kuiba. Ile nalo ni kweli, unajua, so watu wanaenda pale walikuwa na nia nzuri. Anyway, huyu anasema mali zimeanza kurudi zilikotoka. Huyu anasema chezea wanazengo wewe. Kuna comment nyingine hapa niliona inasema da, watu hawana jema hadi msibani wanafanya mambo ya ajabu. Au yanatokea kwenye sehemu yoyote ile ambayo kuna mjumuiko wa watu au jumuiya ya watu mengi sana anaweza katokea. Unajua, sasa sisi tulikuwa tunajua tu kwenye misiba yetu huku Uswazi, kwa sababu unaweza ukavua ndala hapo ukatoka nje kutoa ukaenda ndani kutoa pole kwa wafiwa ukarudi viatu vyako uvioni. Sasa kumbe inatokea hadi kwa watu wakubwa kama hivyo, wakati kuna CCTV kamera. Kuna yule mmoja aliuliza kwani CCTV kamera hakuna au walinzi wote au ambao walikuwepo na jeshi wote, kwa nini vitu viibiwe? Wanasema hatufanani tabia. Hao waliofanya jambo hilo la kifedhuli walaaniwe. Sio wanaokwenda kwenye msiba wote ni waombolezaji, wengine wanasoma mazingira. Fact kabisa. Unajua huyu kaongea point. Kuna mwingine anasema wasiibe kipindi hicho waje waibe leo, acheni watafute like za kipuzi jamani, mnapotosha jamii. Huyu anasema kwa upande wake labda habari hiyo ni ya kizushi. Kuna hii anasema kwamba Jamani, mabaharia hawakusubiri hata 40. Do kweli Tanzania sio poa. Huyu anauliza hapakuwa na ulinzi wowote hapo? Kwani hawakufunga baadhi ya vyumba vyao? Maana kwenye wengi mimi kuna mengi. Comment ni nyingi. Seda, dunia haina huruma, yani hadi mjane anaibiwa. Yeye hapa anasema hili nilitegemea watu wakiona fahari ya kuposti hiyo nyumba, pia ni kwa kiasi fulani walikuwa wanauza ramani yake, ni rahisi huwezi kutumia zile picha. Yeah, of course ni kweli, kwa sababu kuna watu wengine niliona hadi ile clip ambayo yani kwamba mtu anachukua video kuanzia vyumba vya ndani mpaka za nje, mandhari yote. Hivi just imagine kwamba mtu anamuonesha vile mtu ambaye ni mwizi ana shauku ya kuiba, si ana angalia kabisa ni namna gani ya kuiba. Kuu aisee, yani ni vitu vya kusikitisha sana, lakini kuna mmoja nimeusoma comment yake hapa anasema jamani, tutasikia mengi mwaka huu, tutakuja tu kusimama tutasikia mjane Jacqueline Mengi ametekwa. Aisee, tutasikia sasa hivi watu wasiojulikana wamemteka Jacqueline. Hii ndivyo comment inavyosomeka. Aisee, comment ni nyingi mno, lakini habari ndo hiyo bana, kuhusiana na jambo la kusikitisha. Watu wamevamia bana kwenye ile nyumba, wameiba vitu vya thamani, mikufu, laptop na vitu kama hivyo kwenye nyumba ambayo ameiacha marehemu, lakini vile vile na hata nyumba ya Jacqueline Mengi watu wamevamia na kuiba vitu hivyo, hadi fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya rambirambi na mambo mengine kama hayo. Watu wasiokuwa na huruma wamevamia nyumba bana, watu wakiendelea kuwa na majonzi, hata 40 hajafika, hata hawajasahau tayari pigo lingine. Na hao wameripoti hivi karibuni, lakini ni jambo ambalo lilifanyika tangu, lilitokea tangu siku ile tarehe 9 ambapo I mean ndo ilikuwa ndo siku ya maziko au ndo siku ya kumpumzisha rasmi Mheshimiwa Reginald Mengi. Huku nyuma vitu kama hivyo vikafanyika na watu wasiojulikana, ila mimi naamini ni watu wanaojulikana na wanaofahamu vizuri mandhari ya kule, huenda ndio hao watu wa huku TZ, sidhani ni kama watu wa kule Moshi. Anyway, nisihukumu, nikahukumiwa, ila habari ndio iko hivyo. Je, wewe nini mtazamo wako, nini maoni yako juu ya habari hii ya kusikitisha? Una kipi cha kuwashauri wa Tanzania watu wenye tabia kama hizo? Jamani, ziachike hapa Tanzania. Ni nchi ambayo inakaribia kuendelea sasa hivi. Kwa nini tunaanza tena kurudishana nyuma kwa vitu kama hivi? Afu bora tu ibe sehemu nyingine, sehemu kama ile dunia ina huruma. Anyway, issue ndio iko hiyo. Wacha drop comment yako na like pia na kushare pia, na kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.
Touch of Register.